PDS Zanzibar TV for community change.
Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B Bi Hamida Musa Hamisi amewataka masheha kushirikiana na madiwani ili kuboresha uongozi imara katika shehia zao. Amesema hayo katika ziara endelevu ya kukutana na masheha wa wilaya hiyo iliyofanyika huko Unguja Ukuu, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ni vyema masheha kuonyesha ushirikiano na viongozi wengine katika shehia ili kuboresha masikilizano mazuri na kuondosha malalamiko katika shehia.
Kila mtu anatakiwa ajitahidi kusiwe na malalamiko mengi kwenye shehia yake. Wengine mnakosa hilo tu kwamba ndani ya shehia inaonekana kama kwamba wananchi hawakukubali hivi. Sasa mimi ikiwa wilayani kwangu wananchi hawanikubali, lazima nijisikie vibaya. Nyie mkiwa mimi hamnikubali, lazima nijisikie vibaya. Kwa hiyo kama unataka kuwa sheha mzuri, hakikisha wananchi wako wanakukubali, hakuna malalamiko mengi, wanakufata, mnatatua, mambo yanakwenda. Wengine masheha na madiwani hampatani, ndio maana vitu haviendi, wananchi wanalalamika. Sasa hata mimi ningekuwa sipatani na nyie, kazi zisingeenda. Kwa mimi niwaombe kila mmoja hakikishe anatengeneza ukaribu na urafiki na viongozi waliomo ndani ya eneo lake, na kwa kufanya hivyo shida zenu zote za kwenye shehia zitaisha. Mimi sipati shida sana Kipungani, sipati shida sokoni, sipati shida Pangawe, sipati shida kwa Mchina. Sasa ikiwa mtakwenda hivyo, manake hakuna tatizo kubwa, na sote tutaenda kuwa masheha wazuri kama ilivyo. Maana hapana mbaya, ingekuwa mbaya vetting zingekuwa zishapita. Niendelee kuwatia moyo, tufanye kazi kwa bidii, lakini tutaendelea kupongezana pale inapobidi, na imani mambo yatakwenda kuwa mazuri. Anayefanya vizuri ataendelea kuwepo kwenye majukumu yake na ataendelea kupongezwa, lakini anayefanya vibaya ikibidi ubaya wake aondoke, ataondoka. Hatujawa na maoni mabaya kwa mkuu wa mkoa, bado hatujampelekea orodha ya kusema hawa wameshinda, lakini tujitahidi. Tuna shehia haziko vizuri kiusalama, Kijitoupele, Kinuni, Kisauni, lakini kuna shehia hazifanyi vizuri na vikundi vyenu vya ulinzi shirikishi. Kuna shehia zinafanya vizuri kwenye ulinzi shirikishi. Hatujapata malalamiko makubwa yanayowagusa masheha kwa kipindi hiki toka tulivyoachana Matemwe mwaka jana. Zipo kasoro chache kwa baadhi ya maeneo na haya ni yale yale ya kawaida ambayo tukijitahidi basi tunaweza kwenda kufanya vizuri. Kubwa usafi. Generally shehia zote hatujafanya vizuri kwenye usafi, isipokuwa tuna nafuu ya shehia 4. Tulisema mwaka jana kwamba sheha bora na sheha aloonyesha nidhamu ya hali ya juu kipindi cha mwaka ule tulimpa cheti bila zawadi nyingine. Lakini mara hii sheha bora atapata cheti cha wilaya, lakini atapata na shilingi 200,000.
Nao masheha wameipokea vyema ziara hiyo na kutoa zawadi kwa aliyokuwa afisa utumishi wa wilaya ya Magharibi B Bi Farida kwa kuonesha mashirikiano kwa masheha hao.
Niseme tu ni kwamba kama alivyozungumza mkuu hapa kwamba tumekaa na ndugu Farida, kwa bahati sisi wengine tulikabidhiwa hayo majukumu, tumemkuta pale wilayani tayari akiwa afisa utumishi, na hali kadhalika wengine wamefuata tumemkuta, lakini kwa mashirikiano mema na kutongoza, kwa vile ameondoka Hatukuwa na jinsi kwamba ndio maamuzi ya idara kuhamishwa mtu, lakini kwa kweli tungelishauriwa tungelisema sisi tubakie naye. Sasa tumekaa tukazingatia, tukaona kwamba lazima tumpe heshima, ingawa ni zawadi ndogo, lakini atakumbuka kwamba kuna siku alikuwepo na masheha wa wilaya Magharibi B, na hicho kitu atakuwa anakikumbuka, anakiweka katika kumbukumbu yake, ingawa pengine atakuwa hakitumii kwa sababu pengine anaweza kuwa navyo, lakini tunamuomba apokee kama kumbukumbu, hata bila kulitumia, lakini weka tu atakuwa anaona kwamba hii Magharibi B. Baada ya kusema hayo, na sisi tunamuomba Bi Farida basi awe anatukagua kagua, anatuuliza tuulize, sio tu ndo tumefikia hapa kwa ndo mwisho imehama wilaya moja kwenda nyingine, basi tena masheha na sisi ametuacha. Alipojaliwa kutusalimia tusalimie.
Tarajia, lakini nakushukuruni sana. Tuko pamoja, tutafanya kazi kwa pamoja, tutakuwa tuko pamoja na nyie kwa lolote, tutashauriana, tutafanya kazi na mimi nitakuja, msinichoke. Kama kawaida, tutafanya kazi kwa pamoja, tutaendelea kwa lolote, kama kusaidiana, tatizo tutatatua kwa pamoja, tunaloliweza, tuliweza, na mimi nitakuja kwa sababu ndio wazee wangu kwa kweli, maana hamna hata mmoja ambaye alikuwa ni mdogo. Nyingine namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa nasaha zake ambayo nilipokuwa napewa barua kabla sijapewa nilikuwa kidogo nilikuwa shapani kidogo, lakini alinishauri akaniambia nenda, ndo heri yangu. Kwa hiyo nashukuru sana, nimefarajika na kule nimekwenda nimepokelewa, mashirikiano yapo na nyinyi tuendelee kwa mashirikiano kwa pamoja, tuko pamoja.
Amina Ali, PDS Zanzibar TV.
PDS Zanzibar TV for community change.